Tu. Hiyo ubunifu. Wengine waliiga ubunifu ikaonekana kama kitenge. Itakufa tuletea jamaa. Kuna wengine waliiga wakatengeza kama vitenge fulani hivi, wakaja kuiga tena kama dela, yani ni ubunifu mwana bwana. Kwa hiyo
Karibu sana mwanamichezo, tuje kuzungumza yale ya kimichezo kutokea hapa Arusha. Tupo na LUMATO, mengi sana ya kimichezo tutazungumza vitu gani ambavyo vilitokea kule Ngorongoro viliwafanya wanasimba wengi wakapata muda wa kupumzika hapa na kutoendelea na safari yao ya kufika Dar es Salaam. Wana walichoka sana, waliona Simba kila mnyama walimuona siku ya jana pale Ngorongoro. Jezi kama ulivyoona zimezinduliwa kwa ukubwa zaidi. Jeruti ameendelea kuprove watu kwamba yeye ni miongoni mwa wazabuni bora sana kwa kutokea kwenye ligi ya NBC. Tuko na LUMATO tuzungumza mengi ya kimichezo. Kwema kaka?
Fresh.
Umeamka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama. Safi. Kazi haikuwa rahisi na haikuwa ngumu. Kwa hiyo ipo katikati ya.
Ubora wa jezi ya Jeruti tunauzungumzia kwa namna gani?
Ubora jezi ni kwanza kwa kiwango cha hali ya juu sana, na hii imedhihirisha kwamba Jeruti anazidi kudhihirisha kwamba anaendelea kutoa vitu vizuri na vyenye quality ya hali ya juu. Sisi jezi yetu sisi, kwa kinywa chake Jeruti amesema wanaovaa Manchester tunavaa sisi. Sasa wale ambao wengine ambao jezi wanazovaa wachunguzeni vizuri. Kwa hiyo sasa kwenye mambo kama haya ya mpira ya jezi haswa vinaleta thamani kwenye mpira, jezi kali, basi kali na uwanja uwe mkali. Ila kwa Jeruti vyote vinatimiza, na shatimiza basi tayari na jezi moja kali. Kupitia na sisi mashabiki wa Simba tukiweza kununua jezi original, mambo mazuri yatakuja mengi sana. Mimi nawahakikishia, mimi na Jeruti, mimi Jeruti ananipigia simu, kijana wangu, jezi tayari mwanangu, sawa, yani hivyo hana shida. Safi. Kwa hiyo sisi jezi ni za kiwango cha hali ya juu sana. Na wanaojitahidi kutoa kopi safari hii wameshindwa. Tumewabana kwenye awe we masiala.
LUMATO, tumeona jezi ni tatu. Lakini kuna utofauti tofauti, sio kama tulivyozoea kwenye misimu ambayo imepita kwamba ukiona jezi nyeupe basi fito litalingana. Nadhani amezingatia vitu gani na uboresho huo ameangalia namna gani soko ambalo linaenda.
Huo tofauti gani unazungumzia wewe?
Nazungumzia kwamba hii ina mistari ya hivi.
Na mistari. Na nyingine ina rangi.
Ukiona nyingine Ina rangi.
Nyingine ya. Hiyo ni ubunifu tu. Hiyo ubunifu. Wengine waliiga ubunifu ikaonekana kama kitenge. Itakufa tuletea jamaa. Kuna wengine waliiga wakatengeza kama vitenge fulani hivi, wakaja kuiga tena kama dela, yani ni ubunifu mwana bwana. Kwa hiyo hii yote ni ubunifu tu, hakuna kimiza zaidi ya ubunifu na quality ambayo inatumika ya material. Ukigusa vizuri t-shirt, yani unaona kabisa ni kweli sio yani ukiivuta inavuta inarudi kwenye sehemu yake. Iko vizuri kabisa. Ni jezi ambayo ya maana. Mimi nishasema hii jezi. Mimi mke wangu nishampigia simu jana usiku. Naambia mke wangu niko Arusha, Karatu huku kuna wanawake wazuri tu, lakini nikisema nivae nguo za kawaida naona sipate mke wa pili. Niruhusu nivae jezi ya Simba nikapate mke. Amenikubalia. Amenikubalia, kwa hiyo natafuta mke wa pili kupitia jezi tu hii.
Unategemea kupanda na mwanamke wako wa pili?
Wako wawili nishapata chap chap.
Kwa ajili ya jezi Jeruti.
Utumie nguvu hata mwandishi wa habari nimekuona jana umekaa pale umekaa ulewelewi pale na nini kwa sababu hujavaa jezi ya Simba. Ukivaa jezi ya Simba pale wanawake wakufuata. Sasa umekaa yeye ni jezi zako hizo za kijani kama wale. Yani hebu tu enjoy na jezi mpya. Tu enjoy. Lakini hii inaleta tafsiri kwamba Jeruti anajali mashabiki wa Simba. Anajali Simba Sports Club. Anajali uongozi wa Simba. Kitendo cha kutoa mashabiki kusupport naye kuleta huku kwenye hamasa sio jambo dogo.
Amekuja na
Mfikia basi sasa hili basi iliza la kwenda kukuza jezi Tabora wapi wapi, la kutumia mboga yani sio vizuri Yani ile kutumia mboga tu.
ila kutumia mboga tu.
Kuna basi inakuja yani mimi nakwambia hivi, tulieni, tulieni. Lakini hiyo yote kwa sababu ya ubora na ufanisi na uaminifu wa Jeruti kwa Simba.
Mapokezi ya watu wa Arusha umeyaonaje?
Mapokezi ni makubwa sana kwa kweli. Mimi sijawahi kushuhudia mapokezi. Kwanza kitendo cha kutambulisha jezi pale. Tukiona ratiba kwenda kuona wanyama. Ratiba iliingilia kati pale. Before tushaona wanyama wakati watu tunatoka safarini. Lakini tulipofika pale, yani watu wakasahau kama kuna wanyama, wameanza kufocus na jezi.
Madereva alo alo alo, jezi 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 tuwekeni nje zikauzwe, alo alo alo, watu hawa wana bana bana. Jana maskari wenyewe walichanganyikiwa. TANAPA wenyewe ilichanganyika, jamani kwani yani
Nasikia yule MC askari ni Yanga.
Sasa sijui kama ni Yanga ya sisi tulichokijua akisema pandeni mabasi tuendeni kwenye mbuga tu, tumeza kwanza jezi kwanza. Lakini yote kwa sababu ya mapenzi. Na tumeona wanyama, mimi nimekwenda kuona tembo, nimefurahi kumuona zebra, nyumbu, kuna wanyama nimewaona vizuri na tumeona jezi mpya. Oya, huu ubunifu ambao Yanga wakifanya hawawezi.
Jeruti, kuna namna fulani amekuja kuleta hadhi kwenye klabu ya Simba.
Hadhi Simba ilikuwa na hadhi. Ya, yeye ameita kuleta ile uthamani fulani, kuiongeza uthamani ya. Kwa sababu wewe fikiria yeye aliposema nitakuja natoa ahadi ya 1 2 3. Kufika basi la Simba alisema nitakuja na basi. Ila watu walikuwa hatukatuji ni basi aina gani. Niliposema ni Irizar, makelele dunia nzima makelele. Sio, na hapa shasema najenga uwanja. Ila watu wajua kama uwanja gani. Tuna jezi original, uje uwanja ambao ukikaa hivi unasema, "He, hii mbona kama ligi kuu tucheze kabisa." Basi ni mazoezi tu. Kwa hiyo ni Jeruti amekuja kuongeza thamani. Hadhi Simba ilikuwa na hadhi kubwa sana. Yeye kaja kuleta ule uthamani kama nguo ishafuliwa imesha, yeye kaja kuipiga perfume. No Jeruti ya.
Nataka nisikie kuna baadhi ya mashabiki wako mikoa mbalimbali na nyinyi ni wasambazaji wa jezi pia, zinawafikiaje?
Ya, kuna baadhi ya watu ambao tayari wamepangwa katika vituo tofauti tofauti. Kuna wengine wako Dar es Salaam, kuna wengine wako Kahama, kuna wengine wako Burundi. Eti Burundi. Ah, jamani. Yaani unajua akili yangu inawaza kubwa. Sio ile mimi akili yangu yani inamwaza kama yani Kwa hiyo kuna wengine wako Kahama, wako wengine wamesafiri leo usiku, wameenda Mwanza, wengine usiku huu. Yaani watu wote wametapakaa kwa ajili ya kuhudumia jezi. Kwa hiyo jezi zipo Tanzania nzima.
Kabla ya kufanya content unazingatia vitu gani?
Nazingatia kwanza maadili. Na yafanya content simuudhi. Nazingatia content yangu isiangaliwe na jamii moja tu. Iangaliwe na jamii ya watoto, watu wazima, wazee, mama, bibi wa enjoy. Ndio maana mimi unikuti nimetoa BASATA, hunikuti nimetoa kitu gani, hunikuti kwenye makesi kwa sababu nazingatia miiko. Unajua sasa hivi sio kila content creator akatengeneza content kwa sababu sio kuna content ambazo zikizifanya unaangalia hii jamii ya watu hao itakuwa. Sasa hivi kiukweli watoto wenyewe sasa hivi smartphone wanazitumia. Kwa hiyo tunapotengeneza content zetu sisi kama wasanii au ma influencers tuhakikishe tunaangalia content hizi zisilete madhara katika jamii fulani au kubagua. Ndio maana hapo mtu asikie bwana yule mimi simpendi, ila mimi hakuna mtu ambaye sijisifii. Hakuna mtu ambaye ananichukia. Kwa sababu mimi na watoto na familia. Kwa hiyo nikifanya kitu cha ujinga ujinga inapigwa simu mara moja. Na mimi ukizingatia nimetoka familia ya kijeshi. Babangu ni mwanajeshi, mamangu ni mwanajeshi, babangu mdogo ni mwanajeshi, baba mkubwa ni mwanajeshi, kakangu mimi anaitwa Kassim LUMATO yuko polisi, Field Force ni polisi. Huyo kakangu tuko babangu wa kambo ni mwanajeshi, mama kambo ni mwanajeshi. Mamangu mkwe ni mwanajeshi. Oya,
Wote wanajeshi.
Sisi familia zetu ya kijeshi. Sasa sijui mimi kawaje maskini. Kuna mle mama ananiambia, mwanangu hivi jeshi utaweza kweli? Nikamwambia jeshi nitaiweza, lakini si bado nitaangalia hivyo. Yeah, kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi nisema jambo lolote nikifanya lazima inapita kwa watu wengi wanaangalia. Ndio maana mimi najitahidi sana video zangu zisiwe zenye ukakasi. Yaani isiwe kwenye engo ya mtu. Watu sio wanajua sasa hivi. Hii video ya matusi wanajua hii matusi. Hii video ya kufurahisha wanajua ni kufurahisha. Mimi wakati na record hizi content nikapigwa simu mapema kabisa kutoka JWTZ. Uko wapi mwanangu? Njoo njoo kambini. Mama. Mama kambini. Fika pale mwanangu. Nini umeloka kama ni mambo ya mpira kweli? Unapofanya hivyo unahisi uko sawa? Kama niko sawa mama. Mimi nilipigiwa simu kabisa jeshini. Njoo na nikaitwa. Kwa sababu ndo mtoto wao. Kwa hiyo lazima niende kulingana na misingi na hata video kabla sija record, kabla sija post namtumia kwanza media aipitishe. Namtumia baadhi ya marafiki waipitishe. Kuna zingine nisha rekodi zimeenda kidogo kwa kasi, kwa sababu hii hapana, zifure. Kwa lazima zipite kwa watu. Hata mimi kuna waandishi nawatumia, ananiambia kwa sababu kuna waandishi wengine anapenda umbea. Hiyo hiyo ipeleke, wewe utanichomesha.
Angalia maadili mbele.
Maadili, ila content creator wote tuzingatie maadili. Yeah, maadili ili kusudi tuweze kupata fursa. Kama juzi hapa headmaster amepewa milioni 5.
Mambo kama yale.
Yeah, kwa namna ambavyo Headmaster anafanya content, kwanza umeingia kwenye engo mzuri sana. Content anazozifanya Headmaster zina kuinspire kwa namna gani? Na unaona jamii inafaidika kwa namna gani?
Yeah, sisi content creator inspire kwa asilimia kubwa sana. Video za Headmaster ni sehemu moja ya fundisho, umeona bwana. Na amekuja kwa style ambayo ni nzuri ya kuelimisha. Unajua umri wake yule na vile ambavyo anavifanya vya kuelimisha ni tofauti. Umeona, anafanya vile atakiwa afanye hapa pengine JB nani, ila yeye kwa sababu umri wake ni mdogo lazima afanye vile, inaleta kwamba okay, ume kizazi hichi kidogo kinaweza ikawa ni elimu kwa watu. Kwa hiyo ile ni nzuri na mimi nimependa sana afanya vile kwa sababu anafanya vile automatically umeona tunapata kujifunza vitu vingi. Na nimefurahi hata mheshimiwa msemaji wa serikali amewapa milioni 5. Tunatakiwa sasa watokee watu wengine, sio serikali tu. Hata mtu mwingine akisema amemwona hapa pengine nani mwingine msanii hapa pengine nani mwingine labda Jomasa kwa mfano.
Kuna Movado naye anafanya kama Movado.
Nani?
Mshikaji mmoja naye anafanya content za namna hiyo za kufundisha fundisha.
Sawa, lakini isiwe wadau watokee. Waseme bana sisi ni tunauza kiwi kwa mfano. Tumependa content za mtu fulani, labda za Stan kwa mfano, mwana bwana, au za Tina Rogart. Bwana Tina Rogart anafanya Stan na nini nzuri za kuelimisha watu, warudi kwenye dini na nini. Tutamwezesha kitu fulani. Hiyo ndio chacho wenyewe. Sasa sisi makontent tulipi popote. Mimi nakwambia bro, mimi silipi na Simba, silipi na yoyote. Ni ile mtu ana mashabiki tu. Tumetoka wapi? Ah bwana njoo Sefana. Chukua 200,000 nachukua. Nashukuru.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea yeye. Kuliko nisinge nafanya content hata 200,000 nisingepata.
Kweli.
Kwa hiyo hii content lazima watu waheshimu. Kwa hiyo wanaopata tuzo, hizi tuzo ziandaliwa naona zimekaa kimya. Hizi tuzo ziendelee kuwepo. Ziendelee kuwepo.
Zina inspire vijana kwa
Inspire. Mimi nimefurahi sana mheshimiwa msemaji wa serikali Msigwa kumpa milioni 5 headmaster. Nimefurahi sana.
Kwa nini?
Yaani imenifuata mimi sasa nianze kwa na mimi sasa nitengeneza mimi sasa. Sasa mimi muda mwingi video zangu za kuwakera mashabiki.
Wewe unaanza kwa kila mashabiki wa Young Africans.
Kwa ile hela ya mheshimiwa Msigwa, mimi popote kama naona hii clip, mimi na dili na michezo, lakini naona kabisa hii hela mimi kwa jinsi alivyotoa na jinsi alivyotoa maelekezo. Tunataka content kama hizi za kuelimisha watu. Sasa mimi nashabikia Simba Sports Club. Video zangu nyingi zinahusu Simba kwa beza, kwa tania, kwa nini?
Zinahusu Simba.
Sasa hilo na hiyo kama ndapata kweli.
Kwa nini ulichagua kuwa upande wa Simba Sport Club? Kwa nini usingechagua upande zingine mbalimbali?
Kwa sababu ndo nikotokea. Ndo nikotokea na lazima niheshimu nikotokea. Mimi hata baadaye content zikiisha, hata milele ikitoka, si na nini na nini, mimi nitabaki kwa Simba. Simba imenifanya kidogo nijulikane na watu, umeona bwana, kidogo napata chochote kitu kwa matangazo napata, umeona bwana, kidogo hata Facebook kidogo mimi ndo mtu ambaye nalipwa hela nyingi Facebook. Ndaro ajisifia, Ndaro si Yanga yule. Umeona mambo shabiki hapa? Umeona tuzo tutapata kweli hapa?
Kwa umeingiza ushabiki. Wewe
Ndaro anasema oh, mimi na hela nyingi kwa, ila mimi ndo nalipwa hela nyingi Facebook kuliko wote, ila sija kupiga kelele. Hapa napiga kelele kwa sababu na sifa fulani hivi kama za yani na sifa fulani hivi kama za bosi.
kwa sababu
Kwa hiyo unajua kijana wangu. Lakini mimi ndo mtu ambaye nalipwa hela nyingi kwa Facebook kuliko Ndaro.
na sio Ndaro kama anavyozungumza mwenyewe.
Ndaro anasema wewe unapata wewe una milioni 5 napiga kelele. Ndaro aache kelele. Najua ni nyuma mwiko. Mimi Ndaro mimi ni mwanangu tu. Ndaro kikweli ni moja ya kati ya my content creator wanafanya vizuri. Na kuna kipindi alitubeza Simba, mimi nikamrudishia. Ni mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa serikali haiwezi kukaa sawa, mbona wanatania na tuzo, hatuwezi kuwapa tuzo.
Amna unakusanya kwa mwezi shilingi ngapi pale Facebook?
Sisi kusema lakini kidogo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ndio kusema milioni 5. Anapata milioni 5 kwa mwezi. Tena anaongea kwenye media kwa kujisifia. Sio vizuri. Kuna wengine, kuna creator wengine hata 200,000 hawapati. Wewe mimi na yeye sio sawa. Ndio maana nyuma mwiko waambii influencer wao namna akili hawana wale. Ndaro anatakiwa atulie. Mimi nachukua hela nyingi Facebook, sijawahi kuzemba popote. Mimi juzi nikawa na rafiki yetu Maduru. Yuko pale tukamwonyesha bosi ona Facebook mwezi uliopita hii na nini. Hey, hivyo ni. Hey, sasa unahangaika nini kama kwa sababu ndio mambo ya mpira. Kwa mambo kama hayo. Kwa hiyo Ndaro asipige kelele, tuna hela tumekaa kimya. Yeye ana hiyo crown yake, mimi na Haria na sija kupiga kelele. Amenunua crown imemshinda mafuta kaiuza, na taarifa tunazo. Ndaro crown imekushinda mafuta umeuza. Nayo taarifa hiyo.
Lumato, nikikwambia utaje comedians wako watano bora ambao wanafanya vizuri kwa sasa, utataja nani na nani?
Ndaanza na Ndaro. Ndaro, ndaanza na Ndaro. Kwa kweli Ndaro anafanya vizuri. Stan anafanya vizuri, Stan Bakola. Headmaster anafanya vizuri. Joel Master naye anafanya vizuri na yule dada moja anaigiza naye na mwingine nani? Bwana, Kisoli naye. Kisoli ana hub yake ya wasanii. Nimeenda paka hapa ofisini kuangalia kweli ana Kisoli ana ile, yani Kisoli ninavyomuona hivi MC Kisoli ana kitu ambacho akisema awezeshwe, jamani hatari. Nimeona pale ana nyumba nzima amechukua kwa ajili ya wasanii, ana hub yake kwa somo, kwa fundisha, wanafanya content. Yeah, Kisoli mimi the best kwangu.
Kuna baadhi ya comedians wanafanya vizuri lakini bado hawajanyanyuliwa. Unadhani vitu gani ambavyo wanakosa?
Elimu tu bwana, elimu tu. Elimu. Watu wengi elimu hawana. Mimi watu wanajua kwamba mimi ni content creator, lakini mimi ni videographer, video director, mimi ni engineer. Nishafanya kazi katika taasisi moja hivi ya serikali, nikaomba kuacha kazi.
Kwa nini?
Ndio maana mama akinionaga wewe ni wewe wewe. Kwa hiyo mambo kama hayo, si kwa sababu na mimi napenda sanaa. Mimi napenda sanaa, napenda kuigiza. Hata walivyomtambulisha Manara kwenye Kombolela na mimi nikatambulisha kwenye Noma, nikamgalagaza na sikupiga kelele. We! Noma hiyo walimtambulisha Manara. Nani Kombolela, alafu mimi nikatambulishwa na Noma. We! Watu wakakompare hivi. Yeah, ndio mambo ya sanaa. Na bahati nzuri Manara alisema mimi jamani, mimi siwezi, mimi sija kuigizaga. Wewe ushaamua kwa mpinzani na kupelekea moto.
Kuna vita kubwa ambayo inaendelea kwa mashabiki kuwahusisha comedians wawili, Clamvevo pamoja na Steve Mweusi. Nani bora kati ya hao wawili? Kwa unavyowaona kwa stori zao na ulivyofuatilia kwa upande wako, nani ni bora kati ya hao wawili?
Mimi bwana, hapo sisi kwa upande wote. Wote wanafanya kazi nzuri. Clamvevo anafanya kazi vizuri, Clamvevo na mimi naangalia video zake kama The Big Boss, naangalia anafanya vizuri. Steve Mweusi jirani yangu, nakaa naye Buza. Anafanya vizuri Steve Mweusi. Na hata nilikuwa nawasiliana kuna kipindi fulani hivi. Mimi haya maugomvi ugomvi sipendagi sana nijihusishe nayo kwa sababu haijengi chochote. Lakini mimi nachoenda kumwambia Steve Mweusi na Clamvevo waheshimiane. Wale washafanya kazi sehemu moja, ni mambo ya riziki sio haya, sio wamezingua sio nini na nini, no. Alafu wanapokosea kwamba wasipojua muda wa kugombana ndio neema inakuja pale. Wewe chunguza, yani unapogombana na mtu neema inakuja kwa sababu shetani hapendi amani shetani. Shetani anapenda shetani wote mnagombana gombana. Sasa neema inapokuja Mungu analeta neema, nyinyi mnapogombana shetani anataka. Kwa hiyo watulie, wafanye kazi. Taifa bado wanategemea taifa bwana wale. Au kama vipi waje niwasuluhishe. Na mimi kuwasuluhisha nachukua bakola na watandika wote. Steve Mweusi simuogopi. Kama hivyo simuogopi na watandika bakola wote. Ila ingawa sina ushahidi nao, lakini Steve kidogo no, waache gombana gombana, haijengi.
Shukrani sana Lumato.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Simba oe.